Kwa jina naitwa Mwaluko Mpangwa, nafanya kazi shirika linaloitwa KickStart International, ni meneja mkazi kwa Tanzania. KickStart International ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo halipo kwa faida, kwa maana ya NGO, na linafanya kazi katika nchi mbalimbali Afrika, hasa hizi nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Tanzania ni mojawapo. Hasa dhima ya shirika hili ni kuwainua wakulima wadogo wadogo, watu waliopo kwenye umaskini wainuke kutoka kwenye umaskini kwa gharama ndogo, kwa uharaka, lakini katika hali ya uendelevu kupitia teknolojia rahisi ya umwagiliaji. Kwa hiyo tunataka mkulima mdogo au mtu maskini ainuke kutoka kwenye umaskini kupitia kilimo cha umwagiliaji. Tunawafundisha wakulima na kuwaelekeza watumie pampu za umwagiliaji zinazoitwa Money Maker brand, au jina la pampu zinaitwa Money Maker, kwamba jina hilo liko hapo kwa maana ya kwamba mkulima akitumia pampu vile tunavyotaka aitumie, basi tunaamini atakwenda kutengeneza faida kupitia kilimo chake cha umwagiliaji. Pampu za Money Maker ni pampu zisizotumia nishati ya umeme, ni pampu zisizotumia nishati ya mafuta, ni pampu zisizotumia vilainishi. Kwa hiyo ni pampu zinazoendeshwa kwa kutumia tu nguvu yenyewe ya binadamu. Kwa kitaalamu tunaita ni manual powered pump, kwamba ni human powered pump, kwa maana ya kwamba mkulima au mtu mwenyewe atakuwa akitumia nguvu yake aidha kwa mikono au kwa miguu, basi pampu inaenda inavuta maji kutoka kwenye chanzo cha maji kupeleka shambani anakotaka maji yafike. Kwa nini kilimo cha umwagiliaji? Kama mjuavyo, sasa hivi kuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Mvua zimekuwa hazinyeshi kama miaka ilivyokuwa kule nyuma. Aidha hazinyeshi kabisa kama ilivyozoeleka, au zinanyesha kidogo sana chini ya kiwango tulichokuwa tunakitarajia, au inaweza ikanyesha mvua kubwa sana ikasababisha na mafuriko, ikaharibu na mazao yaliyopo shambani ndani ya siku moja mbili, alafu tena isionekane tena. Kwa unaona ule mlolongo wa mvua zilivyokuwa zikinyesha awali umeharibika. Aidha inanyesha nyingi kwa wakati mmoja, au isinyeshe kabisa, au ikanyesha kidogo. Kwa hiyo dunia nzima kwa ujumla imejikuta imekuwa katika wakati mgumu sana kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania hatujaachwa pia nje ya madhara haya. Tanzania na hasa nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara ni moja ya wahanga wakubwa, kwa sababu bado tunategemea kilimo cha mvua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunasema mkulima aingie kwenye kilimo cha umwagiliaji. Moja ya sababu ndio nimetaja kwamba dunia inapitia kipindi cha mabadiliko ya tabia nchi. Lakini Mungu hakutuacha hivi hivi. Kuna vyanzo vya maji ambavyo tunavyo ambavyo havikauki. Vipo, kuna mito fulani inatiririsha maji mwaka mzima bila kukauka. Tuna mifereji inatiririsha maji mwaka mzima bila kukauka. Kuna maeneo ambayo tunaita kina cha maji chini, hakiko mbali, hakiko chini sana. Kitaalamu tunaita water table. Water table iko juu. Unaweza ukafukua tu mita zako 3 4 ukayakuta maji. Kwa nini tusifukue hivyo visima ili tuyatumie maji yaliyopo chini kumwagilia mazao kipindi mvua hamna? Kwa hiyo tunasisitiza sana kilimo cha umwagiliaji ni mkombozi. Kwa hiyo tutaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kilimo cha mazao ya umwagiliaji tunaita mazao ya thamani. Umwagiliaji huu tunawashauri wakulima waingie kwenye mazao ya thamani. Mazao ya thamani ni jamii yote ya mboga mboga na matunda. Unaongelea mboga, unaongelea nyanya, karoti, chungu, hoho na pilipili kali zile, unaongelea vitunguu, vitunguu saumu. Hayo yote tunaita mazao ya thamani. Kwa sababu gani yanaitwa mazao ya thamani? Ni kwa sababu tu kwanza uhitaji wake ni mkubwa kwa maisha ya kila siku. Kila nyumba itatumia nyanya kila siku, itatumia kitunguu, itatumia bamia, itatumia.
Ni mazao ambayo yanatumika, itatumia mboga, lakini yanatumia muda mfupi sana shambani kukomaa. Yaani siku ya kwanza mkulima anapandikiza ule mche shambani mpaka kuanza kuvuna mvuno wa mchumo wa kwanza wanaita, au mvuno ule wa kwanza kupeleka kutumika nyumbani au sokoni, ni mara nyingi sana maeneo mengi Tanzania ni siku 90. Maeneo ya joto Morogoro, Dodoma, Pwani, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, huwa ni siku 75. Kuanzia siku 75 huyu mkulima anaweza katoa zao lake akapeleka kutumika au sokoni. Kwa hiyo ni kipindi kifupi. Ni kipindi kifupi. Kwa hiyo ni ndani ya muda mfupi mkulima anaweza kaanza kurudisha pesa yake. Faida yake itaonekana ndani ya muda mfupi. Sisemi kwamba mazao yanayotegemea mvua hayatupi faida, yanatupa faida, lakini kwa vile mzunguko wake, kitaalamu naita crop cycle, kuanzia kupanda mpaka kuvuna mpaka sokoni ni muda mrefu sana, tofauti na haya mazao ya jamii ya bustani. Kwa hiyo faida nyingine ya umwagiliaji ni kwamba mkulima atakapoingia kwenye mazao ambayo ni jamii ya bustani, I mean jamii ya mboga mboga za matunda au mazao ya thamani, basi faida kwake itaonekana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo wakulima tunapokwenda kuwaonyesha teknolojia zetu, mara nyingi huwa tunawashauri waingie katika kilimo hiki. Sasa tuje kwenye teknolojia yetu ya pampu za Money Maker. Kwa nini pampu za Money Maker? Kama nilivyosema awali, mkulima mdogo ambaye bado mtaji wake sio mkubwa, mkulima ambaye anabeba ndoo, mama kule kijijini, anaenda anachukua maji kwenye ndoo au kwenye zile keni, anachukua maji kule, anabeba kichwani, anaenda kumwagilia kule. Hawezi kulima eneo kubwa, kilimo chake tija yake haiwezi kuonekana, atamwagilia eneo dogo sana. Hata hiyo tunaita hiyo mizunguko, kwa maana ya kuanzia kupanda hadi kuchuma kwa mwaka, hawezi kuwa na mizunguko mingi ya zao husika, kwa sababu ni kazi kubwa sana ya kuchukua maji sehemu fulani anaenda kumwagia sehemu fulani, ni kazi ngumu. Lakini pia hata ule tunaita uhakika wa maji kuyafikia mazao pale kwenye mizizi nao hawezi kuwa mzuri sana. Kwa hiyo tunasema pampu hizi zimebuniwa kwa ajili ya kusaidia wakulima aina hiyo, watoke kutumia ndoo, watoke kutumia keni, waje kwenye hizo pampu. Watatumia nguvu kidogo, lakini maji yataenda kwa wingi shambani, wataongeza lile eneo walilokuwa wanamwagilia na ndoo, wataongeza ile mizunguko kwa mwaka, lakini tunaamini pia kipato kule mwisho nacho kitaongezeka, sababu mavuno yataongezeka. Pampu hizi ni rahisi sana kuzitumia kijijini kule, hatuhitaji maarifa makubwa sana ili kuzitumia, kuzioperate. Hazihitaji matengenezo. Hamna siku itaharibika utasema nimuite engineer mjini aje atengeneze. Hapana. Ni watoto wetu wa darasa la 4, la 5 wanaweza kuzifiksi wakazitumia. Lakini pia niliongelea mwanzoni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Hazitoi, kuna kitu kitaalamu inaitwa carbon emission. Hazitoi mabaki ya carbon katika hewa ya ukaa. Hazitoi hewa ya ukaa katika kuchafua mazingira. Hewa ya ukaa ni moja ya kisababishi kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo pampu zetu kwa vile ni zinatumia ni binadamu anakanyaga, hakuna hewa ya ukaa inayotoka. Kwa hiyo tunakuwa salama. Lakini pia hata kwenye kuchafua mazingira, hazichafui mazingira kwa sababu hamna oili unayoiweka pale, hakuna vilainishi kama grisi unayoiweka pale, hakuna mafuta kama diesel au petroli unayomimina pale. Kwa hiyo mazingira yetu pia yanakuwa salama. Kwa kupitia pampu hizi tunaamini mkulima akizitumia akapata na mafunzo zaidi ya kilimo biashara, masoko, taalamu mwingine pale, basi tunaamini kwa haraka sana huyu mkulima atatoka hatua moja Atakwenda atapiga hatua nyingine mbele. Hatusemi atatumia pump, ataenda huko mbele, atafika, mtaji utakuwa, atafikia mahali, ataendelea kwenda mbele. Lakini kutoka kwenye ndoo kuja kwenye hii pump, tunaamini ni step moja kubwa sana. Mifano tunayo mingi ambapo mkulima alianza na ndoo akaja kwenye pampu. Saizi ni mtu unakuta mkulima na mtaji mkubwa, anamiliki matrekta, ameajiri watu wengi shambani, ana vitega uchumi mbalimbali, ana masoko makubwa. Ndio tunachotaka, atoke kule awe anakwenda anapanda. Teknolojia yetu ni moja ya hiyo ngazi. Kwa hiyo niseme kwamba kilimo cha umwagiliaji ni njia kubwa sana ya kumuinua mkulima mdogo.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.